Kichwa kikubwa akili za mende. Hivi ndivyo babe wa kivita na madikteta wanavyodumu madarakani. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Na hii ni sehemu ya kwanza. Wanachokifanya wababe wa kivita kudumu madarakani, cha kwanza ni kushika mfumo wa elimu. Itakumbukwa madikteta wote duniani huwa wanawachukia sana wasomi pamoja na viongozi wa dini. Ndiyo maana King James aliua sana viongozi wa dini. Viongozi wa babe huwa wana tabia ya kupenda kuabudiwa wao. Hii tuliona kwa Adolf Hitler. Sifa zingine ni kutumia nguvu ya jeshi ili waendelee kubaki madarakani. Lakini pia wababe hawa huchukia sana uwepo wa upinzani. Ndiyo maana hata Kim Jong Un alimuua ndugu yake Kim Jong Nam kwa sababu alikuwa anampelekea sana upinzani. Lakini pia madikteta wote ulimwenguni huwa wanapenda kulazimisha kupendwa, yaani wanapenda sana kupigiwa makofi hata kwenye upumbavu. Lakini pia viumbe hawa wanapenda sana kujilimbikizia mali ili waendelee kuishi, lakini ni pamoja na kulikamata bunge na kuwa juu ya sheria, bila kusahau kwamba wanaamini watatawala milele, na hilo ni moja kosa kubwa sana. Hivyo basi, kwanza kabisa Plato aliwahi kusema kwamba sio watu wote wanaoingia madarakani ama ikulu basi huwa na malengo ya kuwaongoza na kuwaletea maendeleo. Hapana, kuna viongozi wengine wanapambana kuingia ikulu kwa malengo yao binafsi kabisa. Kuna wengine wanaingia ikulu kwa kulipiza visasi. Kuna wengine wanaingia ikulu ili kujinufaisha kwa ajili ya kupata utajiri wa mali na pesa. Alifanya mtaalamu aliyetawala bara la Ulaya Bwana Napoleon Bonaparte kuanzia mwaka 1804 mpaka mwaka 1821. Huyu mwamba alijilimbikizia mali na kiutawala Ulaya kama shamba la mama yake mzazi. Hata hivyo, kuna viongozi wengine huwa wanaingia ama kutafuta madaraka kwa ajili ya kukomoa na kukandamiza watu. Hawa hufahamika kama sadisti au sadism. Hawa ni aina ya viongozi ambao hufurahia kuona watu wengine wanateseka na kusaga meno. Ndiyo maana tumewahi kuwa na viongozi washenzi na wababe duniani kuwahi kutokea, wasiojali utu wala ubinadamu. Viongozi hawa wanaotesa watu mara nyingi huwa na imani ya kwamba wamechaguliwa na Mungu. Na hapa mfano mzuri ni King James wa sita pamoja na King Louis wa 16 huko nchini Ufaransa na viongozi wengine kibao. Na viongozi hawa walifanya ujinga wakajisahau, yakaja kuwatokea puani baadaye. Hawakujua ya kwamba ubora huwa unaisha na unyanyasaji huwa una mipaka. Kuna wakati Plato aliwahi kusema ya kwamba kwa mfumo huu wa demokrasi tunaweza kuwaingiza hata wapumbavu ikulu. Hivyo basi, ndiyo maana Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliamini ya kwamba wanademokrasia wote ni wapuuzi na washenzi washenzi. Mobutu bwana, yani aliwaona wapinzani wapumbavu kupindukia, halafu yeye akajiona malaika. Unajua, kama nilivyosema mwanzo kwamba viongozi wa babe na wakorofi siku zote huwa wanaamini ya kwamba wamechaguliwa na Mungu. Na katika mtazamo huo, viongozi hawa huwa na uwezo wa kufanya chochote, hata kama ni kukanyaga sheria, asipende kuhojiwa wala kukosolewa. Ndugu yangu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliwahi kusema ya kwamba wanasiasa ndio wameifikisha Kongo mahala pabaya, hivyo atawafundisha adabu. Ni kweli bwana, Kumbe mjomba hakuwa anatania. Ilipofika mwaka 1965, tayari babu yangu Mobutu alikuwa amekwisha futa vyama vyote vya siasa nchini Kongo. Hakupenda kabisa vyama vya siasa Mobutu, na kwa kufanya hivyo akawa ametengeneza bunge la zidumu fikra za mwenyekiti, akawa na wabunge wajinga ambao kila kitu walikuwa wanaitikia ndio, hata kama lilikuwa ni jambo la kipuuzi. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikula maisha akajisahau ndani ya Kongo, maisha kamla yeye. Tata Mobutu aliwaaminisha Wakongo ya kwamba wanasiasa ndio wameifikisha Kongo mahala pabaya. Akaongoza Kongo kwa muda wa miaka 33 na hakuna alichokuwa amekifanya ndani ya Kongo zaidi ya maisha ya anasa na kutesa watu na kupoteza watu, ila hakujua ya kwamba upinzani huwa haufi, ukafifia. Na Mobutu hakujua ya kwamba mpinzani wa kweli ni muda. Ndiyo maana hata Mungu ana mpinzani wake ambaye ni Shetani. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliyekosa matunzo ukubwani akalikalia bunge, akawa amezungukwa na watu ambao walikuwa wanafiki kupita maelekezo, na popote alipokwenda alikuwa anazungukwa na watu zaidi ya 200. Huyu mwamba alipenda sifa, alilikamata bunge akalitia mikononi mwake. Wakosoaji wake wengi wakakimbilia msituni na wengine wakahama nchini. Mobutu akajiona yuko salama maishani, akaponda raha kuliko, akakusanya pesa za Kongo, asijue ya kwamba wahuni huwa hawaishi hapa duniani. Hivyo basi, kipindi cha miaka 33 hakukuwa na uchaguzi wowote ndani ya Kongo na hakukuwa na maendeleo yoyote ndani ya Kongo. Hali iliendelea kuwa mbaya zaidi kadiri muda ulivyozidi kukatika. Alifanya vurugu zote ndani ya Kongo, ila ilipofika mwaka 1990 alianza kuona kwamba hali imekuwa mbaya, mataifa makubwa yakamgeuka tena. Mobutu akawa mara yuko na Mrusi, mara yuko na Marekani, hajakaa sawa, mara yuko na Mchina. Akawa anadanga kama mwanamke wa Tandale asijua baba wa mtoto wake kipenzi ni yupi pale kwa mzee Juma. Mataifa makubwa wakamwona hafai tena, ameishiwa pozi. Umoja wa kimataifa ukapunguza ulinzi, maadui wakapata nguvu. Na ilipofika mwaka 1997 wakina Laurent Desire Kabila wakaingia ikulu kutafuta kichwa chake. Jamaa akaona hii balaa, maji yamefika shingoni, akachota kama bilioni 5 hivi dola za Kimarekani ili kusepa kwenda kula maisha huko baada ya urais wake kutamatishwa. Hivyo basi, baadaye mbabe Mobutu akakimbilia Moroko baada ya kuona watoto wa mbwa wanamsakama kwa kutaka roho yake. Mobutu alipofika Moroko na hela zake kibindoni, mambo hayakuwa mazuri kwake. Kwa mbali akadhoofika mwili, akachoka nafsi na roho hakika. Akaona hapana, hapa kifo kinamtafuta. Akaamua kuita wachungaji wamwombee ili atoke kwenye kivuli cha kifo. Mobutu akaokoka na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ila haikusaidia. Hata hivyo, miezi mitatu baadaye, baada ya mapinduzi, Mobutu aliaga dunia kwa ugonjwa wa kansa huko huko Moroko, na hakuzikwa kwa heshima, bali alizikwa kama mzoga tu wa mbwa aliyegongwa siku 4 zilizopita barabarani ili aondoe harufu mbaya kwenye makazi ya watu. Leo tulikuwa na Mobutu. Tujifunze na kusoma alama za nyakati. Unapokuwa kiongozi, kumbuka wewe ni binadamu. Ukipata nafasi, tumie kuwanufaisha wengine na sio kujinufaisha wewe mwenyewe tu na familia yako, maana hakuna binadamu mwenye kuishi milele. Mwenyezi Mungu akikubariki, basi fanyika baraka kwa wengine na sio kuwatesa.
Itaendelea sehemu ya pili. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment IBM Channel. Asante.